Songa mbele.
Fanya kazi hizi. Kwa mfano nilienda mahali nikaimba, nika perform, watu wakawa naguswa, wenye 10,000, wenye 5,000, wenye ngapi, ukatoka na fedha yoyote ile ambao watu wameguswa ni sawa, lakini kiwango mimi hiyo sijai tazama kwa namna nyingine.
Mtazamaji wa KSTV unayetingisha kichwa kidogo unasema huyo pesa ipo, kwa hiyo hawezi kuweka kiwango. Nafikiri umeelewa kwamba usiweke idadi kwenye kazi ya Mungu haina
Ya kolabo nilifanya wimbo mmoja, nilifanya na rafiki yangu Beatrice Mwaipaja.
Changamoto gani ambazo ulizipata ukiwa studio pamoja na yeye, lakini pia ukiwa location katika kushoot video? Kwanza.
Changamoto, shida ni labda muda. So mimi kweli nafanya shughuli zangu ambazo lazima pia nazo nizifanye vizuri ili Mungu anibariki kuweza kuziweza kufanya hizi. Yes.
Utaratibu wa kumpata Beatrice Mwaipaja ulitumia kiasi cha shilingi ngapi? Mtumishi wa Mungu yule kumwezesha.
Mtumishi wa Mungu ni siri sasa hiyo.
Tungependa kujua kwa sababu kuna mwimbaji yuko pale anamhitaji Beatrice huyo Mwaipaja, anamhitaji na anajiuliza, je, viwango vyake vikoje? Kila mwimbaji ana viwango vyake.
Sidhani kama Beatrice ana kiwango. Kwa sababu mimi tulijuana kwa tulikutana mara ya kwanza kwa Masa Baraka. Kwa na kongamano la uimbaji pale. Sasa tulishirikiana tukawa tunawasiliana, lakini hatukuweza kupanga kiwango. Of course sidhani kama labda na kiwango, nategemea sasa. Mimi wala siwezi nikasema kwamba kuna gharama labda nilitumia gharama nyingi sifanya, hamna.
Hebu tuambie
Nilitumia tu kama niliyoisema kwamba utu unaangalia mtu umemtoa umeonyesha kazi zake basi. Na mimi nilitumia utu na akanielewa, wala haikuwa shida sana.
Sawa sawa. Mtazamaji, Beatrice Mwaipaja mtumishi amesema hana gharama, alitumia utu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukamfollow Beatrice Mwaipaja pia kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, na kama unataka kuimba naye, mtumishi amesema hajakuchaji chochote.
Ni kama nilivyosema utu ulitumika, kwa hiyo kama utu ulitumika sio lazima niseme ni niliguswa namna gani, lakini kadri nilivyoguswa alinipokea, sikuona shida yoyote.
Kwa Okay.
Sitarudi nyuma kamwe. Sitaangalia nyuma, hatima yangu iko mbele, mbele kuna ushindi. Sitarudi nyuma, nyuma kuna mateso, nitasonga mbele. Yeah. Haijalishi majaribu gani yako mbele yangu, nitasonga mbele. Haijalishi